Natoa pongezi kwa Watanzania wote kusherehekea miaka 58 ya uhuru. Tulipopata uhuru, mimi nilikuwa naingia darasa la 4 na tulisherehekea pale Ilolangulu, tukajenga ofisi kubwa ya chama cha TANU. Lakini pia nampongeza Rais kwa kazi aliyoifanya, na namuomba pia ajue kuwa ana jukumu la kujenga demokrasia katika nchi yetu, hasa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa Tanzania wenzangu, nimekuja kushiriki sherehe za miaka 58 ya uhuru kama uthibitisho wa ulazima wa kuwepo maridhiano, kuwepo upendo, kuwepo mshikamano katika taifa letu. Nawapongeza sana Watanzania kwa siku ya leo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ikafungue milango tuweze kuishi kama taifa linalopendana, tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo ukaliweke taifa katika hali ya utengamano. Na kushukuruni sana, asante sana.
Mwingine ambaye ni wa chama, Mzee Mangula, njoo zungumze kwa au katibu mkuu, nao njoo salimu kidogo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mwenyekiti wa chama kingine hapa, njoo tusogea, sogea hapa. Haya, njoo mzee wangu hapa, salimu kidogo wakuone. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano oye! Watanzania oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Rais wa Zanzibar oye! Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni siku ya furaha kama alivyosema rais wetu, anasherehekea uhuru na sisi tunasherehekea uhuru. Kiukweli ni kwamba Tanzania imepiga hatua chini ya uongozi wake, pamoja na kwamba amekamata nyayo za waliopita, lakini mwenzetu ameongeza spidi kubwa kiasi cha kutosha kabisa. Ni kweli kabisa kwamba Tanzania imefanya mabadiliko. Sisi juzi tumekwenda kuangalia handaki lililochimbwa kiasi ya kilomita 2 ambayo itapita reli ya umeme. Ni jambo la ajabu sana kwa Tanzania. Tanzania oye! Magufuli oye! Tunamshukuru sana. Jina langu naitwa Saidi Sudi Saidi, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima Tanzania ambacho kinajulikana kama African Alliance for Tanzania Farmers Party.
Watanzania hoye! Uhuru hoye! Mheshimiwa Rais, nina wasia nilipewa, nataka niseme. Mwaka 1984 Baba wa Taifa aliniambia yafuatayo: Hamadi, wewe ni kijana, kawaambie vijana wenzako wasisahau mambo yafuatayo. Kwanza, wasisahau kwamba hakukuwa na Tanganyika iliyo uhuru kama tarehe 9 hatukupata uhuru, wala hakuna uhuru wa Zanzibar kama Zanzibar hakufanyika mapinduzi. Lakini vile vile haikupatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi mbili hizo huru hazikuungana.
Atakayepuuza na kudharau na kutekeleza mambo hayo atakuwa haifanyii haki nchi yetu. Pili, hakuna maendeleo yatakayopatikana kama hayashirikishi watu. Maana maendeleo yanakuja kwa kwamba watu wenyewe wameshiriki kikamilifu katika maendeleo yao, na ili washiriki katika maendeleo lazima wahakikishe wanashiriki katika kuwachagua wale ambao wanataka waendeleze maendeleo hayo. Naomba kuwasilisha salamu hizi katika siku hii muhimu sana ya uhuru wetu. Tuulinde, tudumishe nchi yetu, na amani na utulivu ndio silaha ya maendeleo yetu. Asanteni sana.
Mzee Mangula, second.
CCM oye! Sungusungu muliho? Basungusungu muliho? CCM njo chama, CCM njo chama chetu kimeleta mapinduzi Tanzania, jembe na nyundo angu CCM njo, CCM njo chama chetu kimeleta mapinduzi Tanzania, jembe na CCM oye!
Haya, ni huyu ni Mzee Mangula. Ndugu zangu, kwa sababu leo ni siku ya sherehe, niliomba mawaziri wakuu wastaafu ambao tunao hapa wane waje wawasalimu angalau msikie sauti zao. Walishiriki katika maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa Pinda, Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Malecela. Second, msalimu tu hapa. Anza na Pinda hapa. Pinda Mizengo.
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wastaafu wetu kutoka Zanzibar, Rais Dr. Shein, na kwa ujumla meza kuu yote, mimi nimesimama tu kumshukuru Rais kwa kutupa nafasi hii, angalau mjue kwamba tupo tunajitahidi kumuunga mkono na kuungana wa Tanzania kadri itakavyowezekana. Kubwa tu naomba sana tushikilie amani na utulivu wa taifa letu kama msingi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mwanza oye!
Mheshimiwa Lowassa.
Mwanza hoye! Sijasikia. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli sina la kusema. Nimependezwa sana na hadhara hii na kupendezwa sana na hotuba yako. Mwalimu Nyerere ilipofika miaka 10 ya Azimio la Arusha, aliwaambia Watanzania, akija mtu jeuri na fedhuli akakuuliza, ninyi Watanzania mna nini? Mjibu kiungwana, tuna amani. Mjibu kiungwana, tuna amani. Lakini amani hiyo ndio msingi anaotumia Rais Magufuli leo kuongoza nchi yetu, kuleta mshikamano na umoja wa nchi yetu. Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri sana. Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya maendeleo. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono, tumuunge mkono, tumsaidie nchi yetu iende mbele. Rais, nakupongeza sana, hongera sana. Chaka mchaka, chaka mchaka, chaka mchaka, alisema alisema, CCM oye!
Mheshimiwa Sumaye.